Comment ça va?
Vipi, una shida gani? Mbona una mapepe mengi hivyo kama mtoto wa kike?
Unawashwa mtoto wa kike. Anyway, nimekuja kukukuna sehemu laini nzuri nzuri zile. Mpaka useme leo.
Tatizo wewe ni mdogo sana, hata kwenye kiganja changu haujai. Upo nyonyo, upo titi.
Unasemaje wewe? Ila nitakuonyesha tusiage chumba wewe. Chafu.
We naye zimetosha bwana.
Akiba haiozi mwenzangu.
Kitu gani kinachokuchekesha hapa?
Yaani kinachonichekesha hapa sio unachokizani wewe.
Kumbe
Kwani wewe una taarifa?
Lucy rafiki yangu, huo mdomo utakuponza. Hebu tufanye tuondoke, kuni tulizokusanya leo nahisi zimeisha.
Hebu subiri kidogo kwanza. Nahisi SMS mpya inaingia. Subscribe mpya ameingia. Tuna chaneli zetu sisi YouTube mama. Sahau subscribe sasa. Mama mguuni wako huu. Na leo bahati nzuri nimekufumba, nimekuona leo. Sasa shida iliyopo ni hivi, mpaka leo unashoboka tu, ila hutaki kabisa kunifuatilia, manake kunifollow. Una komenti utumbo tu, ila like na subscribe naona ushoboki nazo, ila komenti unanikomentishia tu utumbo. Na leo mama naenda kuposti kitu kipya tena chenye utamu. Sasa ole wako usisubscribe, na leo nataka ukomenti utamu wake uliopo pale. Sasa acha uone.
Oh, acha Niaje mwanangu?
Oh. Wa vipi mwanangu?
Kama fresh kabisa.
Naona harakati hapa.
Mwanangu tunafanya mwanangu.
Mambo inaenda. Wa vipi mwanangu, sikuoni siku hizi kijiweni vipi?
Unajua rafiki yangu Ayanchi, ngoja sasa nikwambie kitu. Mimi ni lazima nilime kwa sababu nimeachiwa majukumu na wazazi kwa sababu ya huyu mdogo wangu. Sasa nikisema kwamba nisihangaike kutafuta na kumwezesha mdogo wangu ili maisha yetu yasonge, nitafeli mwanangu. Kwa hiyo mambo ya kitaa tutakuwa tunawasiliana. Si unajua mwanangu, mimi sasa hivi mdogo wangu anakuwa mpweke, mara nyingi nakuwa nyumbani sana.
Okay mwanangu, tuachane nayo. Ila mimi nimekuja na dili. Na hili dili tukilipiga tu. Ah, hili dili tunatoka. Afu tunagawana pasu kwa pasu.
Ah, mwanangu sasa naona ushaanza na wewe mambo yako. Hivi tena dili mwanangu ushafanya madili mengi sana ila sasa ushanipiga sana vigezo. Ila sasa nakuelewa sana. Sema nini? Nipe hiyo dili mwanangu. Leta michongo sasa.
Wa mwanangu, inawezekanaje? Wakati nakuja hapa nilikutana na Naomi anaenda kisimani.
Ah, mwanangu kumbe sasa umezunguka afu kumbe lengo lenyewe ndo hilo. Eti umekutana na Naomi anaenda kisimani. Oa mwanangu we. Kumbe unamtaka eh? Sikia mwanangu, ngoja nikwambie, huyo ni mdogo wangu mwanangu. Afu wewe ni rafiki yangu na kuheshimu sana Ayanchi. Sasa usiniletee mambo ambayo siyaelewi. Mwanangu mimi nitakufanya kitu kibaya mwanangu ujue. Sasa wewe nengeneka. Unaniambia kuna dili, kumbe dili yenyewe mwanangu ndo sister mwanangu, sister mwanangu. Mwanangu acha usengerema mwanangu, acha usengerema. We kunuku nini? We kunuku.
Najua kwa sasa huwezi kunielewa.
Yu vipi huyu? Yaani huyu kijana huyu, yaani anavuta bangi siku hizi eti. Sasa wewe nishakuona. Dawa yako ipo. Haiwezekani unanengeneka na mdogo wangu me. Eti nimekutana na Naomi anaenda kisimani. Oya mwanangu we. Oya.
Poa mwanangu, mbona uko sawa? Tangu umefika hapa, mbona kama vile sikuelewelewi hivi?
Ni kweli mwanangu, Naomi ananichanganya sana kwenye akili yangu.
Naomi yupi ama yule mdogo wake Mbogo?
Ndo huyo huyo. Afu nahisi yule binti atakuwa ni mshirikina vile.
Sema nini mwanangu? Nahisi kama unaota hivi. Wewe unaamini kweli mambo ya kishirikina?
Kwa haya ndiyo yaona, walai naamini.
Okay, sema freshi, kuna mganga anaweza kukusaidia hilo tatizo lako.
Mganga?